Mrembo, mambo.
Safi, nikusaidie nini?
Una na hasira sana, umetokea?
Sasa za mimi natoka wapi naenda wapi? Sasa kusaidia nini? Haya, natoka kanisani.
Ndio kanisani. Hata wengi wanasema Mungu alimuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamsaidia msaidizi wa kufanana naye. Sana tunaendana.
Ila wanaume. Kwani mkiona kila mwanamke ametaka kumtongoza eh?
Hamna, sio kama unataka kuwatongoza. Unapitaga kila siku na mama yako mnaenda kanisani. So moyo wangu yaani hivi hivi unaelewa kuwa yaani sio nikwambiaje kitu ambacho tunaelewa yani. Walisemaga dunia ina mapambo yake. Ukiacha majumba, pesa, magari, ni wanawake. Mimi mwenzako nimezunguka, nimefika kwako. Siwezi ficha. Shanasa kwa penzi lako. Sio siri nzuri sana.
Wewe unajua mimi ni nani? Tena kuanzia leo ukiona napita hapa barabarani, wewe pita kushoto na mimi nipite kulia. Usijaribu kuendelea kunifuatilia. Yaani usijaribu kabisa. Yaani nyinyi ndio vijana mnaotumwa na shetani kuja kuharibu maisha ya mabinti za watu. Sasa maneno yako haiwezi kubadili mimi msimamo wangu wala njia zangu. Na ushindwe katika jina la Yesu.
Toto Dolini wewe. Mungu aliumba Adamu hakumwacha awe peke yake.
Mshikaji wangu, unaona pale makavu na binti. Umerudi umepoa kama maji mtungini vile.
Au sio? Una sifa mwenyewe. Yule mtoto anajikuta mzuri, anajikuta mtoto keki, mtoto anajikuta mtoto mchungaji nini, mama wa dini kibao. Hadi anambia mimi nishindwe. Yaani ananikemea mapepo hadi mimi. Ila si unajua sisi watoto wa Big Charlie, tunajua watoto wa bondeni. Mtoto atakaa tu mikingi, si unaelewa mwanangu? Lazima nimpate, si unajua?
Huu Mungu leo umekutana demu wa kilokole. Utakuja kukutana na majini utauponza.
Wewe mwanangu unanipinga hadi mimi. Mtoto mwana ule mikazo, unga na mikazo ule. Huyo mimi hapa mtoto aka mikazo na mimi yule.
Mlokole lakini
Mlokole ni haraka. Kwanza unanizingua tondoke. Kwanza leo Big Charlie ufanye.
Poa. Niaje? Sawa. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Ah, sijazoea kuona mama asubuhi kama yuko hapa nyumbani.
Ni kweli mwanangu, nimeamka na homa.
Oh, pole sana mamangu.
Asante mwanangu.
Vipi lakini umetumia dawa?
Hapana, nataka nimalize kijikazi hichi niwahi hospitali nikapime.
Ah. Sawa mama, basi jitahidi tukapoenda hospitalini utumie dawa kwa wakati na utumie maji mengi, lakini pia chakula usahau. Maana kitakuongezea nguvu mwilini eh? Eh mama.
Asante mwanangu, nimekuelewa.
Ah, asante mama.
Nitalitimiza.
Sawa.
Sawa mwanangu.
Mimi ngoja niende kazini.
Sawa mwanangu. Kazi njema.
Eh, mama, jitahidi.
Haya, nitajitahidi mwanangu.
Afya muhimu sana.
Haya mwanangu. Hey. Jamani, mwanangu kasahau funguo. Ngoja nimkimbizie funguo. Kashaondoka. Jamani mwanangu, kasahau funguo. Basi nitampa akirudi.
Oh, Frenki vipi mwanangu?
Oh, inakuwaje?
Oh, kama kawaida Frenki vipi mwanangu?
Fresh.
Mbona mwanangu tu kutoka nipo kule tunaona mwanangu upo kwa katika msongo wa mawazo mwanangu, shida nini mzee wa kazi?
Ah. Mwanangu hapa nimekaa lakini bado akili.
Shida nini?
Nawaza nyumbani. Nimemiss sana kuona familia yangu.
Alex yenyewe ndo kama hivyo. Hawataki kutupa likizo.
Frenki, muda mwingine nawe uwaga unakaza mshikaji wangu. Mimi mwenyewe mwanangu nimemisi nyumbani, alafu pia nimemisi bi mkubwa. Nimemisi na mambo yangu pia nashindwa kufanya kwa sababu umri nimebana mwanangu. Unaona? Sifanyi vile ninavyotaka. Sasa mwanangu kinaambia tu kila muda mwanangu unakuwa kwenye hizo fikra ndugu yangu. Ni nini sasa?
Sasa mwanangu, pigo zako hizi na nachaga wewe kweli yani. Eh? Pigo za kisanii.
Ah? Pigo za kisanii.
Yeah.
Wasikia mwanangu. Hivi ni vitu vyangu tu mwanangu, kama unavyoona. Ni vitu ambavyo vipo kwenye damu.
Eh, ukicheka kina Rayvanny, Diamond Platnumz. Eh? Jux, si ndio pigo zao hizo? Yaani pigo hizo mwanangu, madem nini, unapopatikia papatikia.
Sema mwanangu nakubali. Alafu nimekumbuka. Leo nataka nikuulize mwanangu. Ujue leo nadhani ni siku ya pili sijamuona Najla. Vipi?
Yeye yupo. Nimemwacha huko darasani na shughuli zake anajisomea.
Sawa, ila mwanangu wewe ni mnoma. Yaani nikisema ni mnoma, wewe ni mnoma kweli, kwa sababu mwanangu yule demu mimi nimeanza muda. Tokea huko mwanangu namfuatilia. Yule demu mwanangu anaruka. Ila anashangaa. Mwanangu kwako kama imekuwa kitonga mwanangu. Kuna chochote unatumia eh?
Amna, mimi nadhani ni bahati. Zali la mentali imedondokea, kwa hiyo bahati tu, hakuna kingine.
Ah, wewe. Hizo mbinu mimi nazijua. Kuna kitu umefanya wewe.
Nadhani ni bahati kama nilivyokuambia.
Okay.
Lakini pia wewe upo vizuri sana. Mademu wote wa chuo wote nachapa tu, tembeza bakola.
Ah, mzee mbona mimi nabaruza tu. Hivyo vitu nabaruza ikitokea kama hivyo. Ah, mwanangu mimi usiwana nikubali hapa ndo maana. Wasema twende mwanangu class. Habari za kukaa kaa kama hivyo mwanangu inakuwa uongo.
Odi.
Karibu, karibu. Mama Abu. Karibu ndugu yangu.
Asante. Nimepita tu mara moja. Sasa hizi
nzuri.
Vipi hapa?
Salama tu.
Naona leo uko busy na usafi, hata kazini hujaenda.
Sitaweza hata kwenda kazini kwa na usafi, sitaweza kwenda. Kwa sababu gani? Leo kanisani kwetu tuna maombi, tuna mafungo.
Nimepita ili kujua lile jambo letu ulilozungumzia siku ile, maana naliona kimya sana. Vipi?
Ah, lile la kikoba eh? Sawa kabisa. Sasa ndugu yangu, kipindi hiki cha Ramadhani biashara ngumu. Ni ngumu kwa kweli. Sitaweza kulipa ada ya kikoba.
Sawa, lakini jitahidi, maana vikoba vinasaidia mambo mengi. Unaweza kama hivi labda ukawa una shida na kitu, unaumwa, unauguliwa, lakini ukishakuwa mwanachama tunasaidia na mambo mengi. Jitahidi uingie, maana inasaidia mambo mengi na inatuinua kiuchumi, hasa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Kikweli tunakuamuka sana kupitia vikoba.
Sawa kabisa, nitajitahidi.
Haya bana, nikuache na kazi njema.
Karibu sana.
Haya.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Nani mwenzangu?
Ni mimi Robi mama.
Ah, mwanangu umerudi?
Naam.
Ah, nakuja mwanangu. Karibu mwanangu, umerudi?
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Nzuri mama.
Ndio.
Unaendeleaje?
Ah, nashukuru Mungu. Naendelea vizuri.
Sawa. Ah, samahani mama. Mimi wakati naondoka sasa sina kumbukumbu vizuri kama niliacha funguo mlangoni ama nimedondosha chini, yani sielewi. Naomba niulize tu kama nimechukua funguo pale.
Ni kweli mwanangu, uliziacha mlangoni, mimi nikaenda kukuchukulia, nikakuhifadhia.
Mama. Asante.
Asante mwanangu, hii hapa.
Asante mama, nashukuru.
Haya mwanangu.
Hii funguo imenifanya changanyikiwa. Nimekosa amani kazini.
Hamna mwanangu.
Nijua bado nimepoteza funguo. Vipi lakini afya yako?
Nzuri mwanangu, naendelea vizuri.
Umeenda hospitalini lakini?
Nimeenda, nimepata dawa. Ila mwanangu ni chungu. Ni chungu kweli.
Pole sana mama.
Asante.
Ujue siku zote dawa zenye uchungu uchungu ndo hazina tibu. Ila dawa tamtamu hizi hazina tibu.
Ni kweli mwanangu, nitajitahidi.
Lakini pia mama, nimekuletea matunda.
Jamani mwanangu. Haya, asante. Asante sana mwanangu.
Au sijali mama.
Asante sana.
Sababu wewe ni mgonjwa. Lazima mgonjwa apate matunda ili apate appetite ya kula chakula.
Ni kweli.
Lakini utapata afya, utapata nguvu,
Ni kweli mwanangu.
Lakini pia mimi nashukuru sana kwa kuniwekea ufunguo.
Amina mwanangu.
Sawa mama. Mimi naomba nikapumzike.
Sawa mwanangu, kapumzike. Haya, sawa mwanangu. Haya, asante. Haya baba. Haya, kapumzike mwanangu. Haya. Wewe.
Yule si Dori yule. Ndo yeye. Dorin!